Niliyempata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha, kama ngamia nalazwa na dua, ananichulia unipala halua. Usipige simu, usitume message, maana kiziona mtagombana. Bana SNIBOY Tupanza to himself read Badman S. Bana, mimi msanii naitwa SANI_BOY East Africa, Tanzania, muziki wa Bongo Flava kama kawa.
Bwana SANI_BOY, tunataka tujue kidogo kuhusiana na wewe. Wewe ni umetokea katika mazingira gani na umeishi katika mazingira yapi na nini kilikupelekea mpaka sasa hivi ukawa katika industry ya music?
Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, lakini makuzi nimekulia Tanga. Nipo Dar kwa ajili ya maisha na kufanya kazi zingine na maisha ya muziki. Muziki ni kitu nimekuwa napenda muda mrefu since niko mdogo, nilikuwa natengeneza maredio, tengeneza maspika ya udongo naimba nini. Hapo ndo kitu kilipogundulika. Mabrother mtaani wanajua huyu dogo atakuwa msanii baadaye, ana uwezo wa kuweza kubuni vitu na kutengeneza vitu na kuimba. Huyu ni art. Kwa huko ndo nilikoanzia kwenye muziki. Ni sanaa yangu, ni kitu napenda.
Baada ya kuonekana au baada ya kutambua wewe ni sanaa yako ni music, ni changamoto gani zile ulipitia mpaka ukaingia katika industry moja kwa moja ya music?
Yes. Na kitu chochote kile ambacho utakipenda hakiwezi kukosa changamoto, na changamoto zipo kwenye kila kitu, sio muziki.
Ndio.
Kwenye kazi yoyote lazima kuwe kuna changamoto, kuna vitu vingi.
Ndio.
Kitu kinachoumiza zaidi kwenye swala letu la sanaa ni kuwafuata watu ambao labda wametuzidi, wana majina, wana fedha, wana influence kubwa. Ukimfuata, bwana, nina kazi yangu inahitaji uni support, mtu anakuitikia, then hawezi kufanya kitu chochote. I think hiyo kwangu ni changamoto kubwa sana ambayo inanikata sometimes.
Nini kifanyike katika hilo swala?
Hayo cha kufanyika, kaka zetu ambao wametutangulia na dada zetu waweze pia kutoa nafasi kwa watu wengine, kama ambavyo wao walitokea watu wakawapa nafasi na wakawa wakubwa, basi hata na sisi pia watuangalie maisha mengine, watupe support maka.
Okay. Unakuwa unafanya kazi nzuri sana siku hizi.
Asante sana.
Hongera kwenye hilo. Ni kitu gani ambacho tunazingatia sana wakati tunafanya kazi?
I think watu kwamba hichi ninachokitoa kinaenda kutazamwa na watu wengi. Mimi sijai kuamini ninachokitoa kitaangaliwa na watu kidogo. Kitokea watu kidogo najua ndio inatakiwa kuwa hivyo, lakini mara nyingi nafikiria watu wa nje, hichi ninachokitoa watakichukuliaje, reaction yao, ambako reaction lazima itaanza kwa mimi mwenyewe kwamba hichi nilichofanya ni kizuri, mimi mwenyewe nikikifeel tu najua hamna mtu nje atakikataa. Shauri kwa nafikiria sana watu wa nje yangu ambao wananisikiliza kama mashabiki, nafikiria wao, basi lazima kitu kizuri kitatokea.
Ni kitu gani SANI_BOY huwa hapendi kabisa akiwa katika kazi? Yaani akiwa pale, yaani upo zako studio unaingiza vocal nini? Kitu gani unakuwa hupendi kabisa ukiwa studio?
Sipendi kuitwa hiki. Na mimi nikiwa ninarekodi sipendi mtu anisi. Na ndio maana mara nyingi nyimbo zangu nikirekodi, marafiki zangu ni mashahidi. Napenda kuwa mwenyewe tu. Sipendi kuwa na mtu yoyote.
Okay, kwenye upande wa maproducer unahisi kitu gani kiboreshwe zaidi katika upande wao?
Creative, wao wabunifu. Hizi mambo za kuiga sound pia zinashusha muziki wetu. Huyu anaiga mapiano, anaiga hiki, anaiga hiki. Sisi wengine kama art tunafanya kwa sababu sisi tunaangalia biashara inaelekea wapi. Sisi tunafanya. Lakini wao wenyewe wanatakiwa kuwa wabunifu ili tuweze kupata sound kama ambavyo Wasauzi walikaa wakabuni amapiano, umeelewa, Nigeria walikaa wakabuni Afrobeat. Na sisi pia tukae wakati tunatumia hizo sound walizobuni wengine, sisi tukae tujitafute kuweza kubuni na sisi sound zetu.
Wewe unahisi Tanzania hakuna maproducer ambao talented, ambao wako talented?
Bana? Wapo wengi, wengi mno, wapo wengi sana.
Sasa hii ya kuiga sound inamaanisha unaposema unavyoiga sound maana yake ni maproducer wengi wanakuwa wanaiga sound. Wewe unahisi hao hawana kipaji cha uproducer au?
Unajua sasa hivi kumekuwa na wimbi wa maproducer wengi kwa sababu kila mtu anaamini akishakuwa tu na laptop anaweza kuproduce. Ushaelewa? Unakuta mtu na yeye anakwambia mimi role model wangu ni Stukiz, wakati wewe Stukiz hakuna sound aliwahi kubuni. Yeye anasikiza tu za watu na ana play humo, watu wanapita humo humo, mizigo inafanyaje? Inaenda. Kwa hiyo ukiwa kama producer una talented, lazima utabuni sound zako. Ndio maana maproducer wa zamani wote wako sawa, yani wako vizuri kwenye kubuni sound.
Bwana nashukuru. Ni utofauti upi Wa SANI_BOY wa zamani na SANI_BOY wa sasa ambaye anakuja kama SNI Real Badman.
Real Batman.
Ehe.
Ah, unajua mimi ni mtu ambaye napenda yani I think kujishindanisha mwenyewe. Yani kila siku natamani kuona nilichokifanya leo, kesho nafanya kitu bora zaidi ya kile ya leo. Kwa hiyo I think huyu wa sasa hivi ni bora, lakini huyu ambaye anakuja huko mbele simjui ni bora zaidi kuliko huyu wa sasa na aliyepita.
Okay. Ndio.
Yes.
Wewe unahisi ni kitu gani tujue kuhusu SANI_BOY na natamani tujue kuhusu SANI_BOY?
Ah, kitu ambacho hamjui kijue.
Mm.
Ah, bana mimi na imani sana kwenye kitu changu. I think na watu hawajui. Ndio maana mtu anaweza kuchukulia tu kawaida. Mimi na imani sana kwamba kuna siku naweza kubadilisha mchanga kuwa sukari.
Mm. Mm. Katika washikaji zako ni mshikaji gani sana ambao unamkubali? Yaani unajua huyu mimi mwanangu, yani hata sasa hivi nikisema niinue simu nimcheki, yani lazima aokote simu yangu.
Sasa ubaya, mimi sina washikaji, nimebarikiwa ndugu. Bahati nzuri, washikaji mimi sina. Mimi nina ndugu.
Unaweza ukanitajia baadhi ya ndugu zako ambao unahisi yani hawa ndo wanangu yani.
Ah, sasa sina mmoja, sina wawili, ni wengi ambao upendo ambao upo yani unafanania, kwa sababu tunaweza tukapishana maneno, kauli, lakini mioyo kwa jinsi ambavyo tunaelewana sio rahisi kupishana. Kwa hiyo wote ni ndugu zangu nawapenda.
Sasa Sani, hapa ndo maswali ya uzushi kidogo. Una mpenzi?
Sasa umri kaka, nitakosaje eh?
Ah, shida sio umri. Mbona watu wana miaka 40, miaka 50 hawana wapenzi, wana hit and run.
Ah, mimi naye mpenzi kaka, mpenzi yupo, amkosaji.
Okay. Upo tayari kumweka public mpenzi wako sasa?
Wakati ukifika tamweka public.
Okay. Unahisi wakati bado ya kumweka public bado hujafika?
Ah, kwa mimi bado kumweka mtu public bado.
Ili umweke public unatakiwa ufike wakati gani? Au uwe umejipata kiasi gani?
I think sasa hivi dunia iko na watu wana pretend sana. Mtu anaweza kukwambia hivi bwana, mimi nakuelewa nini, lakini kumbe ana jambo lake. Kwa hiyo kuna vitu nikiviona mimi mwenyewe nitaona sasa okay, she's deserve kumweka hapo ni public, kila mtu amuone mimi.
SANI_BOY kama SANI_BOY. Ni msanii gani ambaye unamkubali sana?
Sasa ubaya wa
Ambao yani unajua kila mtu ana role model wake katika kazi. Wewe role model wako ni nani katika kazi ya music?
okay. Sasa ubaya wa nchi yetu ma role model wanakuwaga wengi, kwa sababu kila mtu anafanya vizuri. Shauri, kila mtu anafanya vizuri, lakini story yangu mimi nilipotoka na nilipofika, I think mimi mwenyewe ni role model mmoja wapo myself.
Katika mahusiano ushaikuwa na crush?
Crush.
Mm.
Ah, mimi sijawahi crush. Nikitaka mtu namfuata. Na
Kwa hiyo hujawahi kumcrush mtu kabisa. Sawa. Tujifunze nini kuhusiana sana? Yaani sana unatugia ushauri gani sisi kama watu wa nje na wewe tujifunze nini?
Uvumilivu, kuamini, kumwomba Mungu, kufanya kazi kwa bidii. That's the key.
Nashukuru sana.
Hakuna kitu kinakuja kwa bahati mbaya. Kila kitu kinakuja kwa kupambana.
Yeah, sure.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako sana.